Mtazamaji wa VOT Media, tunakutana pale pale ndani ya VOT Media, na hapa nipo maeneo ya stendi ya daladala, tunaenda kupiga mastori na wana katika daladala. Kipindi ni kile kile, tabia na vijitabia. Langu jina naitwa Ria Abdallah, lakini behind the camera si mwingine ni MD6 Mtakatifu. Tunaelekea kwenda kwenye daladala kwenda kupiga story na abiria wenyewe, wataweza kutuambia ni vijitabia gani hawavipendi ndani ya daladala. Mambo vipi mrembo?
Poa, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Gloria Fajes.
Ehe, Gloria. Mi ningependa kujua unaposikia neno daladala wewe unaelewa nini?
Naelewa daladala ni usafiri unaotumika, unakuwa ni within mkoa huo huo, lakini unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini huwezi kuwa ni umbali mrefu, yani kwamba unatoka hapo unaenda umbali mrefu, hapana.
Sasa ningependa kujua ni vijitabia gani ambavyo wewe ushawahi kukutana navyo ndani ya daladala vikakukwaza wewe kama wewe, au kama sio wewe, labda tu ni mtu mwingine alikuwa ni abiria mwingine.
Kinachonikera kwanza kwenye daladala, kwanza kabisa ni kitendo cha konda. Unakuta mko wengi mmejazana, mmesimama, alafu konda anapita kwenye kituo bila kutaja, yani yeye anaenda tu, alafu ukikaribia ukija kumwambia anapitiliza, anaanza kufoka, anakwambia kwa nini hujataja kituo la nini? Ndio kitu kinachonikera. Cha pili kinachonikera ni kwenye change, yaani unakuta mtu unampatia hela ni kubwa, ile unakuja kushuka unampa, anakuambia kwa nini kuniambia tu kama muda ule unapanda, kama ungekuwa na hela kubwa si ungesema nikuache. Sasa ni kitu ambacho mimi waga kinanikera sana kwenye daladala, hasa hivyo vitu. Kitu kingine unakuta mmejaa sana hadi mlangoni, lakini bado anazidi kuweka, anakwambia gari halijai sijui nini. Hizo tu ndo changamoto, kero tu za hapa na pale za kawaida.
Unahisi hali hiyo inasababishwa na nini sasa kwa wewe?
Mimi ninavyohisi, cha kwanza ninavyohisi kwenye kujaa kwenye daladala, cha kwanza ninachohisi kwamba ina depend na nyakati. Kwa mfano unakuta, so unaona kwa mfano sasa hivi hamna watu. Asubuhi watu wengi wanaenda kazini. Kwa lazima kuwepo na population kubwa ya watu na kila mtu anakuwa anataka kuwahi. Kwa unakuta konda hawezi kuacha abiria. Lazima tu apakie watu wafanyaje? Watu waende kwenye kituo. Kitu kingine cha kutokutaja kituo, nahisi tu ni konda tu mwenyewe tu anaamua basi tu ataje kituo. Hicho cha chenji, yani hiyo waga na define kama ni nature yake tu alivyo mkorofi. Kwa sababu gani? Huwezi kufanya kazi kama hii ya daladala utegemee kupata hela kubwa 10,000 elfu nini. Ni kitu ambacho unakitegemea. Alafu ukishakipata sasa inabidi usifoke wala usifanye chochote, sababu ni changamoto ambayo ulikuwa unajua kwamba utafanyaje, utakutana nayo.
Sasa ningependa kujua nini ushauri wako, wewe unawashauri nini?
Kwanza mimi ninachoshauri mimi kwa waendesha daladala kama hii kwa makonda, kwanza nashauri ile lugha kwa abiria iwe nzuri. Yaani kwamba mtu awe anaongea lugha nzuri, kwanza lazima ajue kwamba kuna abiria wanakera, kuna abiria wafanyaje, yani waichukulie kama kazi nyingine. Wasiwe wanaleta hizi changamoto ambazo zinaweza kuepukika, lakini wenyewe wanazikuza zinakuwa kubwa, unakuta mnafokeana kisa labda mtu amejaza watu sana, unakuta mtu hela hii labda imekuwa kubwa, ameanza kufokeana, konda hajataja kituo amepitiliza tu kuja kukushusha na kuwa ugomvi. Yaani kitu ambacho kinahitaji tu uelewa kwamba wao waelewe kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na inahitaji mtu ajitume na afanye kazi kwa bidii basi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yusufu Hamisi.
Yusufu Hamisi.
Ndio.
Unaposikia daladala wewe unafahamu nini?
Daladala ni usafiri wa public, yani usafiri wa jumla, usafiri unayesafiri kwa kila mtu yani.
Unaelewa nini? Okay. Je, ni tabia gani ambayo huipendi ndani ya daladala?
Ndani ya daladala ni mambo ni mengi, kwa sababu unakutana na makondakta wengine wanavaa mlege, kondakta unampa nauli anashindwa kurudishia kwa wakati, wakati amekudai nauli umempa kwa wakati, baadaye ukaanza kudai chenchi unatukana. Kuna makondakta wengine hata kuchana nywele ni shida, yaani ukimwangalia tu muonekano wake ni hatari.
Okay.
Kondakta anakula ugoro, dereva anakula ugoro, yaani hiyo daladala ni hatari. Unapanda daladala wanakuambia tunaondoka, wafika mbele wanakaa, unataka kushuka na kuita we ni siafu. Sasa siafu sijui ndo maana yake ni nini? Yaani ukiwa na haraka tu kwenye daladala we ni kero.
Okay. Je, unahisi hali hiyo inasababishwa na nini?
Hii hali yaani watendaji wao wa kazi, yani utendaji wa kazi wa daladala hivi ni hatari.
Aha.
Ndio.
Okay. Je, ulishawahi kukutana sasa na bugza nyingine yoyote ndani ya daladala, labda mpaka ikatokea labda wewe ukabugziana na konda au dereva? Ushawahi kutokea?
Na dereva yote awezekana kubuguziana, maana dereva kazi yake ni kuendesha gari. Hasa kondakta lazima tu ubuguziane nao.
Aha.
Okay. Na je, ilivyotokea ulifanya nini?
Yaani hamna cha kufanya, labda wewe inategemea na imetokea hiyo bugdha imetokea kivipi.
Okay, nini sasa maoni yako ama ushauri wako kwa au makonda, maana sio wote, ni baadhi yao wanaofanya hivyo vijitabia ambavyo vinapelekea mpaka abiria wao wanakwazika.
Ni baadhi ya makondakta. Unajua makondakta hawana elimu ya kuwa kondakta. Ndio maana dereva anakuwa na leseni. Ukikamatwa dereva anaulizwa naomba leseni yako, lakini kondakta hana leseni. Kwa hiyo itakuwa serikali waangalie namna ya kuwafundisha makondakta kuwa kufanya kazi yao.
Kwa jina naitwa Aisha Hussein, natokea Malimbe. Kero la kwenye daladala,
Yaani kwanza tuanze, unaposikia daladala wewe unaelewa nini?
ninaposikia daladala, daladala nikisikia ni aina nyingi. Kuna daladala ya baskeli, kuna daladala bodaboda, kuna daladala bajaji, kuna daladala haisi.
Daladala hai.
Shida kubwa kwa madereva wetu wote wanaotumia vyombo vya moto ni kwamba wanapoendesha, wanaendesha wanaongea na simu. Sasa unapoongea na simu, ajali ikitokea inaleta shida kwetu sisi abiria.
Unahisi hali hiyo inasababishwa na nini mpaka dereva anakuwa anaongea na simu wakati ana drive?
Nahisi vijana wetu shida kubwa ni haya madawa ya kulevya. Maana akishatitika bange huko anaendesha anavyotaka, anaweka simu mkono mmoja ameshika steering, hapo ni rahisi sisi kutuua abiria.
Okay, ulishawahi kukutana na bugdha yoyote tofauti na hiyo ndani ya daladala?
Nishakutana naye.
Kama hivi unaweza
Daladala nimempa pesa, nimemlipa nauli yani. Niko na mtoto wangu. Nikamwambia konda nirudishie chenji. Akasema anakata nauli ya watu wawili, wakati mmoja ni mwanafunzi. Kweli tulishikana mashati. Hiyo nayo ni tabia mbaya kwa makonda. Mimi naomba niishie hapo.
Okay, nini ushauri wako sasa? Yaani nini ushauri wako? Usishie hapo.
Ushauri wangu serikali iwape semina.
Kwa majina naitwa Austin Kevin, ni mkazi wa Nyamazobe, Mwanza, Tanzania.
Okay, Austin, kwa wewe unaposikia neno daladala unaelewa nini?
Kwa mimi kwa uelewa wangu mdogo wa neno daladala ni usafiri wa umma ambao unawatoa abiria kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini ndani ya eneo moja.
Je, ulishawahi kukutana na vijitabia gani kwenye daladala ambavyo wewe havikukupendeza?
Kutoka kwa abiria wenzangu au kwa konda au kwa dereva.
Yaani kwa yoyote, yani kwa abiria, kwa konda, yani yoyote ambayo uliwahi kukutana
Tabia ni nyingi. Kwa makonda kidogo ni kauli, yaani the way wanapoongea na abiria wao.
nayo.
Wengine wanakuwa hashi sana. Tuthamini sisi ni wateja, sisi ndio tunafanya wenyewe wawepo hapa. Kuna muda unaweza kukuta labda ulikuwa una hela umedondosha au umesahau kumuelezea sasa konda, mkakaa mkaongea, konda nimepelewa hivi na hela au hela imedondoka. Unakuta basi yani basi zima au kama ndio hichi hapa kihaisi, mpaka kule mbele wameshasikia kama umepelewa na hela.
Na je, ulishawahi kukutana labda na tabia ambayo labda kondakta akakupokea labda mpaka ukashuka ndani ya daladala?
Siwezi kushuka kwa sababu mimi ndo na uhitaji, lakini kuna muda mwingine sipokewi mimi, labda naweza kuwa napokewa ni mtu mzima yuko pembeni yangu, mama, bibi.
Unahisi hali hiyo inasababishwa na nini?
Inasababishwa kwa sababu sisi ndo wenye uhitaji wenyewe, yani sisi ndo wenye uhitaji, kwa sababu hata akinifokea nitatoka, wengine wataingia.
Okay. Nini sasa ushauri wako au nini maoni yako kwa makondakta wenye hiyo tabia?
Watuheshimu, sisi ndo tunawafanya wenyewe wawepo hapa.
Bado tunaendelea kupiga stori na abiria ambao wanapatikana katika daladala, lakini sitaishia tu kwa abiria, nitaenda moja kwa moja kwa kondakta pia, naye pia atatoa vijitabia ambavyo havipendi ndani ya daladala kwa abiria wake. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Mzima?
Mimi mzima sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Samu, jina jingine napenda kuita mhasibu wa daladala.
Okay, Sam, wewe unaweza ukatuambia ni tabia gani huipendi ndani ya daladala kwa abiria wako?
Tabia ni nyingi, sema nini? Unamwelekeza tu abiria, sipoelewa unamweka pembeni. Cha kwanza, na mka zako saa 11 asubuhi unaamsha gari, una silver za shilingi 5,000, abiria anakupa 10,000 saa 10 usiku, chencho unaitoa wapi? Cha kwanza hicho. Abiria mwingine kalala nyumbani kwake kagombana na mume wake au na mke wake, anakuja kumalizia hasira kwa kondakta. Unafanya nini hapo kama hii kondakta? Lazima uwe upande kidogo jazba.
Umweke sawa. Asipokaa sawa unamwambia maza ijiheshimu au father jiheshimu.
Nimesikia kwamba kuna baadhi ya abiria huwa wanajifanya maaskari ndani ya daladala ili mradi tu asilipe nauli. Je, wewe ulishawahi kuexperience kitu kama hicho?
Kwanza mimi katika maisha yangu ambacho aga siogopagi askari. Kwa sababu gani? Askari siku zote anapopanda kwenye gari anakuwa amevaa nguo za kazi. Unapokuwa umevaa kila hiyo uweze kumwambia kwamba ni askari. Kivipi? Au unaambia kwamba staff ya kuanzia hapo unajua maana staff? Hajui. Staff ni askari aliyevaa nguo za kazi. Majeshi wenyewe akipanda kwenye gari anapigwa choro. Na anatoa nauli kwa sababu amevaa kiraia. Labda kama ninamjua ndio naweza nikamkaushia hapo.
Okay. Na je, ulishawahi kukutana nayo hiyo hali?
Mara nyingi sana.
Okay, ulifanya nini?
Hatua kama hizo wanacheza nao vizuri tu.
Hasa unawaambiaje abiria wako ambao wana hizo tabia?
Namuelekeza.
Nini ushauri wako?
Abiria na washauri tu kabla hajashuka kwenye gari. Unapokuja kwenye gari, hebu tujeni tuheshimu kama kwenye kazi kama unavyoenda kazini wewe mwenyewe.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya abiria ambao wamepatikana katika daladala, wameweza kutoa vijitabia vyao pamoja na maoni, lakini pia kondakta pia naye ameweza kuzungumza tabia ambazo zinapatikana humu pamoja na maoni yake. Lakini yangu mimi ni hayo tu, sina la ziada. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane tena humu humu ndani ya VOT Media. Langu jina nafahamika kama Ria Abdallah, lakini behind the camera si mwingine ni MD6 mtakatifu, yeye ndo anaweza kusababisha hiki kipindi kuweza kukufikia wewe mtazamaji. Lakini pia usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikana at VOT Media, lakini bila kusahau kusubscribe channel hii ya VOT Media. Mimi yangu ni hayo tu, ni namna tu ya vijitabia ndani ya daladala. I'm signing out.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.